Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba yuko wapi spika mstaafu Job Yustino Ndugai? Je, huko alipo anafanya nini? Ni mzima wa afya au la? Maana toka Tambala kujiuzuru liwake moto, basi hatujawahi kumuona spika huyo mstaafu Job Ndugai zaidi ya kuiona picha moja tu aliyopiga na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo ilikuja kugundulika kuwa Spika Ndugai eti alifatwa nyumbani kwake na kulazimishwa kupiga picha na rais ili kuondoa zile discussion ama midaharo mbalimbali iliyokuwa ikiendelea kuhusu kujiuzuru kwa spika huyo. Na ndio maana hata katika ile picha ukimtazama Spika Ndugai hakuwa na furaha hata kidogo. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Watanzania. Sasa kwa mara ya kwanza baada ya sekeseke la kujiuzuru na kutoonekana, leo spika mstaafu Job Yustino Ndugai ameibuka na kuzungumza mambo mazito sana kuhusu kujiuzuru kwake, ni nini kilikuwa nyuma ya pazia ama kilichomsukuma sana hadi akaamua kujiuzuru, lakini pia taarifa za yeye kutokuonekana kwa muda mrefu tangu kujiuzuru kwake. Habari za asubuhi jamani, ni mimi ndugu yenu Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa nyumbani kwangu nazungumza, ni mzima wa afya. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kuiona siku hii ya leo, na leo nataka nizungumze nanyi mambo kama mawili hivi ambayo ni ya msingi sana na ambayo yataleta sense katika jamii yetu ya Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Na mambo hayo ni: moja, swala zima kuhusu afya yangu, wapi nilipo na tetesi juu ya upotevu wangu ama kutokuonekana kwa muda mrefu hata bungeni. Mbili, kuhusu kujiuzuru kwangu, ni nini kilicho nisukuma mimi nijiuzuru ama ni nini kilikuwa nyuma ya pazia kuhusu kujiuzuru kwangu. Nikianza na jambo la kwanza, mimi ni mzima kabisa, siumwi, nipo nyumbani kwangu Dodoma, ninaendelea na majukumu yangu kama kawaida. Nimeshindwa kuonekana ama kuhudhuria bungeni kwa sababu zifuatazo. Sababu A, haikuwa busara mimi kuwepo bungeni nikiongozwa na aliyekuwa naibu wangu ili hali nimeshajiuzuru. Hii ya kutoonekana kwa muda na kutokuwepo bungeni ni ishara kwamba ninaheshimu miiko, kanuni na taratibu za kiuongozi juu ya kuijenga hekima. Sababu B, nilichokisema na kukibadilisha, haikuwa busara mimi kuonekana machoni pa Watanzania, lengo likiwa ni katika kuzidi kuijenga hekima na kuilinda heshima yangu. Jambo la pili ni kwamba kwa nini nilijiuzuru? Maana uwezo wa kutokujiuzuru nilikuwa nao, na ni nani alinishinikiza kujiuzuru ama kilichokuwa nyuma ya pazia katika kujiuzuru kwangu ni nini? Jibu ni kwamba niliamua kujiuzuru mimi mwenyewe kwa akili yangu timamu katika kuilinda heshima yangu kwa Watanzania. Japo kuna wachache wanasema kuwa nilishinikizwa ama kulazimishwa kujiuzuru kwa kuandikiwa barua ya kujiuzuru. Hakuna kilichokuwa nyuma ya pazia, ingawa watu wengi wanasema kuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa nyuma ya pazia katika kuhakikisha kuwa najiuzuru ili nisije kumharibia mikakati katika kuwania uraisi mwaka 2025, jambo ambalo si kweli. Yangu ni hayo tu. Asanteni sana na wapenda sana Watanzania wote, lakini kubwa ninalo waasa, acheni kuchukua vitu ambavyo si rasmi kwenye mitandao ya kijamii na ambavyo havijafanyiwa upembuzi yakinifu na kuviweka vichwani mwenu. Ameyasema hayo leo spika mstaafu Job Yustino Ndugai akiwa kwake Dodoma alipotembelewa na Baadhi ya wabunge wenzake. Je, ni nini mtazamo wako juu ya hili? Tupia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana na tukutane wakati mwingine.